Mtazamaji na msikilizaji wetu wa SUKI Podcast, Asomwana Aelekejiwe. Leo ni leo, ni ile siku ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu, na bila shaka utakuja kuthibitisha haya ninayoyasema nikimtambulisha mgeni wangu. Jina langu ni Iddi Mtumweni, ni mwendelezo mwingine kabisa tukiwa tunakusogezea kwa karibu sana watu ambao wana mchango mkubwa sana katika jamii zetu, hususan Afrika Mashariki, mwambao wetu wa pwani. Na leo nimkaribishe mtu ambaye sina shaka utakubaliana na mimi nikisema ni nguli wa lugha ya Kiswahili na mtaalamu wetu kabisa wa mashairi, na ataenda kujitambulisha kwa kiufupi, alafu tutakuja kuangalia kitu gani tumekuandalia. Na mgeni wetu, karibu sana.
Asante sana Bwana Idi. Na asante sana kwa utangulizi huo na utambulisho uliotoa, lakini mimi si nguli wala si mtaalamu wa lugha ya Kiswahili wala ushairi wala. Mimi ni mzungumzaji wa kawaida tu wa lugha ya Kiswahili hii. Kwa hivyo sina utaalamu huo ambao unaofikiria kwamba nao, lakini inshallah pengine mazungumzo yetu haya nitaweza pengine kuzungumza na kukutosheleza mahitaji yako inshallah. Naam, kama ulivyoeleza, mimi jina langu ni Abdulatif Abdallah na nilizaliwa Mombasa, Kenya, mwaka 1946 na nimekulia katika sehemu mbalimbali kwa hakika. Mpaka nimeanza maisha yangu mimi nikiwa na umri wa miaka 3 tu pande za Tanganyika, siku hizo ni Tanganyika, pande za Rujewa, kijiji kimoja kilikuwa inaitwa Rujewa, sehemu mkoa, nafikiri mkoa wa Mbeya sasa. Na kwa sababu babu yangu aliyenilea alikuwa ni mwalimu wa skuli, na wakati huo, wakati wa ukoloni ulikuwa maana tulikuwa Tanganyika na Kenya yote ilikuwa imetawaliwa na Zanzibar, ilikuwa imetawaliwa na Uganda, imetawaliwa na Uingereza. Kwa hivyo walikuwa wafanyakazi wa serikali wakiweza kuhamishwa sehemu yoyote ile ya mamlaka yao wa koloni. Kwa hivyo walihamishwa, walipelekwa Tanganyika kwenda kuanzisha skuli kule, ilikuwa hakuna skuli katika kijiji hicho. Kwa hivyo nimekwenda kule umri wangu miaka 3, kisha kutoka Tanganyika huko akahamishiwa moja kwa moja mpaka kisiwa kingine sehemu za mbele ya Lamu kinaitwa Faza au jina jingine Rasini, ambako nako pia kulikuwa hakuna skuli, kwenda kaanzisha skuli huko. Kisha nikahamia Lamu, kisha ndio nikamalizia shule yangu ya msingi masomo yangu ya shule ya msingi katika kijiji kingine cha Kenya ambayo chaitwa Takaungu, ambako kiko kama maili kama 30 hivi kutoka Mombasa, kaskazini ya Mombasa. Naam, kwa hivyo hapo ndipo nilipomalizia masomo yangu ya skuli ya msingi, na baada ya hapo sikuendelea tena na masomo kwa sababu nilifeli mtihani wangu wa darasa la saba na nikakataa kuendelea kusoma, kwenda skuli kusoma. Kwa hivyo nikamalizikia hapo. Kwa hivyo ni kisha katika mwaka 1966 nilipokuwa kijana umri wa miaka kama 19 hivi, nikaingia katika harakati hizi za harakati za kisiasa, kwa sababu mwaka huo ndipo chama cha kwanza cha upinzani nchini Kenya kilianzishwa. Kenya ilipata uhuru wake mwezi wa Disemba mwaka 1963. Kwa hivyo ilikuwa ni baada ya miaka 3 tu baada ya kupata uhuru kukaundwa chama cha kwanza cha upinzani baada ya uhuru, na chama hicho kiliundwa kutokana na watu kutoridhika na tayari katika ile miaka 3 tu ya kwanza ya uhuru watu walikuwa washaanza kutoridhika na hali ilivyokuwa waliokuwa katika uongozi walivyokuwa wanaendesha nchi na kuendesha serikali. Sasa mmoja aliyekuwa makamu wa rais wakati huo, rais alikuwa ni mzee Jomo Kenyatta na makamu wake wa rais alikuwa ni Jaramogi Oginga Odinga. Alipojaribu kubadilisha mambo akiwa ndani ya serikali, maana yeye alikuwa hakubaliani na jinsi mambo yalivyokuwa yanakwenda, akaona anashindwa, akatoka akajiuzulu kutoka makamu wa rais, ndio kukaanzishwa chama kipya cha upinzani kikiitwa Kenya People's Union, kwa ufupi KPU, ili kujaribu kubadilisha hali ya mambo.
Sasa mimi nilivutika na msimamo au manifesto ya chama hiki nikiwa na umri wa miaka 19 tu. Kwa hivyo nikajiunga na chama hiki, na baadaye vijana sisi tukaanza harakati za, kwa vile chama kilikuwa kinasumbuliwa kila mara, hakipewa nafasi ya kufanya shughuli zake, hata mikutano ya hadhara, wa viongozi wake walikuwa wanasumbuliwa sumbuliwa kila mara, kukamatwa. Sisi vijana tukaona tutafute mbinu nyingine sasa za kupambana na hali hiyo na serikali hiyo. Tukaanza harakati za kisiasa za chini kwa chini, na kutokana na harakati hizo ndio mimi ikawa baadaye nikaja nikakamatwa katika mwaka 1968, miaka miwili tu baada ya chama hicho kuanzishwa, nikakamatwa na nikafungwa gerezani kwa miaka 3. Nilipotoka gerezani kisha nilikaa Kenya kwa muda mfupi tu, alafu kisha nikapata kazi chuo kikuu cha Dar es Salaam, Tanzania, taasisi ya uchunguzi wa Kiswahili, ndio nikahamia Tanzania. Hiyo Tanzania ilikuwa ndio nchi yangu ya kwanza ya uhamiaji. Wake nilitoka Kenya hapo mwaka 72, nikaenda nikafanya kazi chuo kikuu cha Dar es Salaam miaka 7, na kutoka Dar es Salaam nikahamia kisha London, nikapata kazi BBC, ambako nilifanya kazi huko tena miaka 7 pia. Kisha nikawa mhariri mkuu wa jarida moja lilikuwa linachapishwa London kwa lugha ya Kiingereza likiitwa Africa Events, ilikuwa la kila mwezi hilo kuhusu bara la Afrika. Nikawa mhariri hapo wa jarida hilo kwa muda wa miaka 8. Kisha nikarudi darasani tena kusomesha chuo kikuu cha London mpaka mwaka 1995. Kisha ndio nikapata kazi hapa Ujerumani, chuo kikuu cha Leipzig, ambapo nilikuja nikasomesha kwa muda wa miaka 15 tangu 1995 mpaka 2011 nilipostaafu. Lakini baada ya kustaafu nikakata shauri kubaki hapa hapa Ujerumani. Kwa hivyo niko Ujerumani bado. Kwa hivyo kwa ufupi, haya ndio maisha yangu kwa ufupi. Nafikiri mengine tutaelezana wakati wa maswali yako.
Naam, asante sana. Na tayari umetuelezea maisha yako yote. Ina maana sasa ni sisi kuangalia wapi zaidi tunataka kudokoa ama kujua zaidi. Kenya, Mombasa Kenya, Tanzania, Uingereza na Ujerumani. Na sina shaka msikilizaji na mtazamaji ataenda kujifunza tukiwa tunadokoa dokoa katika hayo maeneo kidogo kidogo. Turudi mwanzoni kabisa nchini Kenya. Ningependa na mtazamaji pia angependa kujua harakati zako za ushairi na utunzi zilianzaanzaje?
Kujaribu kutunga mashairi kwa hakika kulitokana zaidi na athari ya kifamilia. Maana katika familia yetu ni familia ya ina mchanganyiko wa mambo. Na miongoni mwa mambo hayo maana ni na washairi ndani. Huyo babu yangu mwenyewe ndio kwambia, ambaye alikuwa akinilea, yeye mwenyewe alikuwa mbali na kwamba alikuwa ni mwalimu wa skuli, lakini vile vile alikuwa ni mshairi. Alikuwa ni mshairi na vile vile alikuwa ni msomaji Qurani, tajwidi. Kwa hivyo yeye kwa hakika ndiye naweza kusema aliyeipanda mbegu hii ya mimi baadaye kuja kujaribu na mimi kutunga. Kwa sababu alipokuwa tumesharudi Mombasa, tuko Takaungu, katika hicho kijiji Takaungu kilichoko karibu na Mombasa. Siku zile Mombasa kulikuwa na radio ilikuwa kiitwa Sauti ya Mvita. Sasa yeye alikuwa na kipindi chake cha mashairi, alikuwa amemuomba kwamba awe akaenda akiimba mashairi yake. Kwa hivyo alikuwa akitunga mashairi yake kisha akaenda akiyaimba katika radio Sauti ya Mvita. Sasa nakumbuka alipokuwa bado mimi mdogo, akishatunga shairi kabla ya kwenda kuliimba kwenye radio, alikuwa akinipa mimi nyumbani kulisoma. Sasa yeye ndio alinifanya kwa hakika nikaanza kuwa na mapenzi na mashairi kutokana na vile alivyokuwa kila akinipa mashairi ile kuyasoma. Kwa hivyo hiyo yeye ni mmoja, kwa hivyo naweza kusema kwamba ndiye aliyeipanda ile mbegu kwa hakika ya mimi na mimi kuja baadaye kuja kujaribu kutunga mashairi. Alafu mtu mwingine Ambaye alisaidia sana, unaweza kusema akaipalilia mbegu hiyo, ni kaka yangu mkubwa wangu, Ustadh Ahmad Nasir Juma Balo. Yeye ni sisi maana katika familia tuzaliwa watoto watano. Sasa mkubwa wetu kabisa alikuwa ni Sheikh Abdullahi Nasir, ambaye nafikiri tutamzungumza zaidi baadaye huko, kwa sababu alichangia sana katika maisha yangu. Yeye ndiye Sheikh Abdullahi Nasir ndiye alikuwa mkubwa wetu, na alafu wa pili ni Ustadh Ahmad Nasir, wote wawili hivi sasa ni marehemu. Alafu mimi ni watatu katika familia, alafu baada ya mimi kuna wadogo zetu wawili wengine. Sasa yeye Ustadh Ahmad Nasir kwa hakika baadaye ndio alikuja akaipalilia hii mbegu iliyopandwa na babu yangu huyu kuhusu mimi kuwa baadaye kujaribu kutunga mashairi. Yeye aliniathiri sana. Kwa hivyo nikaendelea na kuwa na hamu na mashairi haya, na vile vile mashairi wengine ambao mshairi mwingine ambaye wa zamani wa kale wa karne ya 19 ambaye aliniathiri mimi sana kwa hakika alikuwa ni mshairi kwa kiitwa wa Mombasa akiitwa Muyaka bin Haji. Yeye aliishi baina mwaka 1776 mpaka 1840. Sasa yeye pia ni mmoja katika washairi ambao waliniathiri mimi sana. Kwa hivyo ndio hivyo nimekulia katika mazingira hayo, na kama nilivyokuambia kwamba familia yetu maana ni familia mna mchanganyiko wa mambo, mna wasanii ndani huko, mna washairi, mna waimbaji, mna wachoraji, mna wachongaji vinyago, mna viongozi wa kidini, mna viongozi wa kisiasa ndani humo. Kwa hivyo ulikuwa ni mchanganyiko wote huo umenisaidia mimi kukua na kufika hapa nilipofika. Naam. Kwa hivyo hizo ndizo athari za shairi nilizozipata. Naam.
Naam. Sina shaka upo kwenye familia ambayo ina damu ya sanaa na taaluma, naweza
Naam.
kusema kama hivyo.
Naam.
Ni mambo gani ambayo huwa unayazingatia zaidi wakati unapotunga mashairi yako?
Unajua mambo ya kutunga haya mashairi, huwezi kusema sasa nataka kutunga shairi au nataka kutunga shairi kuhusu jambo fulani. Maana mimi binafsi sijui kwa wengine, lakini mimi huwa mtu, kwa mfano mtu akaja akaniambia tunga shairi kuhusu jambo fulani, siwezi kabisa. Maana shairi mimi mpaka litoke ndani ya nafsi yangu mwenyewe. Au hata ikiwa ni kitu au jambo ambalo liko nje ya yangu mimi, lakini liwe limeniathiri jambo lile, hapo ndio nikaweza kutunga. Kwa hivyo siwezi kusema kwamba ni mambo gani huwa na yananifanya mimi nikatunga shairi, bali yanategemea mambo yale kama yameniathiri, nimepatia hisia fulani. Kwa hivyo ni mambo mbalimbali, hakuna mambo maalumu kwa hakika. Kitu muhimu ni kwamba jambo lile liwe limeniathiri, limenigusa na limenifanya nikahisi jambo fulani, ikiwa ni furaha, ikiwa ni hasira, ikiwa ni hali nyingine, ndio hapo tena weza nikatunga shairi. Naam.
Naam, sahihi. Kitu ambacho nakihitaji zaidi au hata msikilizaji na mtazamaji ambaye yeye ni mtunzi ama ni mwandishi wa mashairi, nataka tupate kitu ambacho tunaweza kujifunza kama waandishi wa kisasa, waandishi wa kileo, wachanga, chipukizi, kwa wazoefu.
Naam.
Umesema sio nguli, sio mtaalamu, lakini una uzoefu katika utungaji.
Naam.
Kitu gani angalau tupe japo kitu kimoja ambacho tunaweza kujifunza na kitatusaidia katika utungaji wetu wa mashairi?
Naam. Kama nilivyosema mwanzo, maana jambo la kwanza ni mtu mwanzo, na si katika si utungaji wa mashairi tu peke yake, bali ni uandishi kwa jumla. Kwa hakika ni kwamba mi naona mtu hafai kutunga shairi au kuandika jambo ambalo haliamini. Maana jambo la kwanza ni kwamba ikiwa ni kitu mwenyewe akiamini kitu kile, na ukija katika mambo ya ushairi, na hiyo ni jambo ambalo limekufanya uwe na hisia fulani.
Maana ukiwa na hisia na jambo fulani au na kitu fulani, ndipo unapoweza kutunga kitu au kuandika kitu ambacho baadaye kija kikaonekana kwamba kweli kitu hichi madhubuti kabisa, kuliko kujiandikia tu. Kuna watu wengine wanao uwezo huo ambao mimi kama nilivyosema mwanzo, mi sina uwezo huo. Watu wengine unaweza ukamwambia mtunga shairi kuhusu jambo fulani akalitunga, hata kama pengine jambo lile halihisi yeye. Lakini mi naona mimi ushauri wangu kwa hakika ni kwamba mtu asiandike jambo ambalo haliamini na jambo ambalo halihisi katika nafsi yake. Mi naona matokeo ya kuandika kitu ambacho mwenyewe unakiamini na kukihisi, matokeo yake yanakuwa ni bora zaidi kuliko kuandika kitu ambacho cha kuambiwa tu andika. Naam. Kwa hivyo, naam, vipi tuendelee? Naona umepotea. Naam. Kwa hivyo hiyo ndio kwa hakika ndio ushauri ambao mi. Na kitu kingine ni kwamba si tena hiyo tena kutokana na uzoefu wangu mimi mwenyewe binafsi, lakini inaweza kuwa ni tofauti kwa watu wengine. Kuandika, kuna watu wengine wana uwezo sana huwa kuandika andika kila mara. Mi sina uwezo huo. Miweza kupita muda mrefu sana nikatunga shairi moja tu, kisha kapita mrefu muda mwingine mrefu kabisa nikatunga tena. Sina mazoea yale ya kutunga kila siku au kila mara. Na naona kwamba kitu muhimu kwa hakika si idadi ya unachoandika au unachotunga, bali ni athari ya kile unachotunga, athari inayoweza kitu kile kuwapa watu. Kwa hivyo hata kama ukiwa maana utakuwa hutungi mashairi mengi, lakini ukitunga unatunga kitu ambacho kila mtu kitamwathiri mtu na kitabakia katika mabongo na katika nyoyo za watu, kuliko kuandika andika andika tu kitu watu watakisoma mara moja, kesho wamekisahau. Unaona? Kwa hivyo hili ni jambo jingine ambalo ni ushauri kwa hakika mimi ambao hupenda kutoa hasa kwa vijana, kwamba hakuna haja mtu kuandika, usitizame idadi, tizama ubora wa kile unachokiandika kwa hakika. Naam.
Naam, ubora wa kile ambacho unakiandika. Ni sahihi kabisa, asante sana. Mashairi na utungaji katika jamii ambayo tuko nayo sasa hivi ni biashara zaidi kulinganisha na kipindi ambacho nyinyi mlikuwa mnatunga. Ilikuwa ni ukombozi, ni yale ambayo yanaendelea katika jamii husika na ni mambo ambayo halisi kabisa. Hili unalizungumziaje wewe kama ni mwandishi mkongwe? Sasa, watunzi wa sasa hivi kuangalia biashara zaidi kwa kile ambacho wanakitunga, na hata kama ulivyozungumza, na hata yanakosa ile athari ya moja kwa moja katika jamii na mabadiliko.
Mimi ni miongoni mwa wale watu ambao naamini kwamba sanaa haifai kuwa biashara. Sanaa si kitu ambacho cha biashara kwa hakika. Sanaa ni kitu kitukufu zaidi kuliko biashara, kuliko pesa kwa hakika. Na ndio sababu ikawa manake sanaa kama nilivyosema kabla ni kitu ambacho kinatokana ndani ya nafsi ya mtu. Unaona? Sasa ukishaanza kuifanya sanaa ni biashara, sasa ndio pale sasa unapokuja unajiandikia tu mambo ambayo hayana athari kubwa kwa wasomaji wako au kwa wasikilizaji wako au kwa jamii kwa jumla. Kwa hivyo mimi sijui kama ni kweli watu wengine huandika kwa sababu ni ya biashara, kwa sababu za kibiashara, lakini naiona iko neno hii, maana naona mtu aweza kuwa katika mwaka mmoja akatunga pengine diwani 2, 3, 4. Mi huwa na wasifu watu hawa namna hii washangaa kwamba wenyewe wana uwezo huo. Sasa kwa hivyo nataka kitu kwa ufupi ni kwamba biashara itakiwa isiweko mbele katika sanaa. Sanaa si kitu cha biashara. Ni tunga vile kile kitu watu ikija watakuja wakakipenda baadaye tena hayo ndio itakuwa ndio matokeo ya labda ya kupata kile ulichokuwa pengine ulichokuwa ukikifikiria cha upande wa fedha, lakini isiwe lengo ni fedha. Maana ukiweka fedha mbele, ukiweka biashara mbele, niaminivyo mimi binafsi kwamba sanaa hiyo haina budi kwamba itakuwa chapwa. Maana itakuwa wewe na kazi yako ni kuchapisha tu na kuandika na kuchapisha tu ili kusudi watu upate pesa. Na kama nilivyosema mwanzo, mara nyingi maandishi au sanaa ya namna hiyo huwa haidumu, haidumu. Leo kuna washairi ambao wengine wamekufa. Kwa mfano huyo ambaye tuseme Muyaka amekufa tangu mwaka karne ya 19, lakini utaona kwamba mashairi yake leo mpaka leo watu bado wakali wameyahifadhi, wengine wakali wangali wakiyasema. Na washairi na waandishi wengine, na hii tena sizungumzia upande wa washairi peke yake, bali waandishi wengine na wasanii wengine, maana tunazungumza sanaa kwa jumla hapa. Tunaona kwamba zile sanaa ambazo zilikuwa kweli ni madhubuti, ambazo kweli zilitungwa kwa kutofikiria zaidi fedha, bali kwamba zimetokana na hisia za yule mtunzi mwenyewe, utaona kwamba zimeishi, zina maisha marefu zaidi kuliko zile sanaa ambazo zimetungwa kwa ajili ya maslahi ya muda mfupi tu au faida ya muda mfupi ya kupata pesa, alafu basi kisha kusahauliwa kabisa, hata kutajwa hazitajwi tena.
Mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chako pendwa kabisa cha SUKI Podcast, kumbuka niko na Maalim, amesema sio nguli, Maalim Abdullatif Abdallah Mohamed. Ni mtunzi na ni mwanataaluma, nafikiri nitakuwa niko sahihi, mwanataaluma hususan katika masuala ya lugha yetu adhimu kabisa ya Kiswahili. Unaweza kuniandikia maoni yako katika sehemu za maoni hapo chini kuniambia kile ambacho tunakizungumza leo wewe kinakugusa namna gani, na je, ni kitabu gani cha kwake ama ni shairi gani la kwake ambalo wewe huwa unalipendelea zaidi na hauchoki kulisoma. Tuingie katika Maalim, tuingie katika lugha ya Kiswahili yenyewe sasa. Tunaona ni lugha ambayo inakuwa kwa kasi na bila shaka ni jitihada za watu kama nyinyi katika kuhakikisha kwamba tunaienzi lugha ya Kiswahili kwa vizazi hadi vizazi. Vyuo vikuu mbalimbali vya ughaibuni nje ya Afrika Mashariki vinatoa mafunzo ya lugha ya Kiswahili. Lakini tukirudi nyumbani, jitihada zetu kama Waswahili wenyewe, tukianzia ngazi ya taaluma, hatutumii lugha ya Kiswahili kama ni lugha rasmi ya kufundishia ama lugha mahususi kabisa ya kazi katika serikalini ama kwenye taasisi binafsi. Tunatumia zaidi lugha nyingine ya kigeni. Tunakwama wapi? Kwa nini mimi nikitoka Afrika Mashariki nikienda China kusoma itanibidi nitumie muda kwanza kujifunza lugha ya Kichina, hivyo hivyo Ujerumani, hivyo hivyo Ufaransa? Lakini akitoka mgeni anataka kuja kujifunza vitu Tanzania, anakuta tayari kuna lugha ya Kiingereza ambayo ni kawaida kwake yeye, ni kitu kizuri kwake yeye. Nafikiri linaturejesha nyuma. Nikuachie wewe kwanza hapo kabla mimi sijazungumza sana. Tunakwama wapi? Wapi tunakwama?
Unajua, swala la sera ya lugha ni swala la kisiasa. Na maadamu nchi zetu au serikali za nchi zetu halijaliweka swala hili kwamba ni muhimu katika siasa zetu, ndio tunakuwa na matatizo hayo. Na mara nyingi nafikiri inatokana zaidi na kutojiamini na vile vile kufikiria kwamba kujua lugha ya kigeni ndiko kuna maana kwamba ndio kuwa na elimu. Unaona? Lakini kama nilivyosema mwanzo ni kwamba swala la sera ya lugha ni swala la kisiasa. Na ikiwa siasa za nchi fulani ina mwelekeo wa kuwafanya watu wa nchi ile Kujihisi kwamba wako huru na kupenda kutumia kilicho chao, utaona kwamba itakuwa kutatiliwa mkazo. Na hapa ningependa kutoa mfano wa Tanzania. Tanzania tangu kabla ya Tanganyika kupata uhuru, kwa hakika Tanganyika ilipata uhuru mwaka 1961, lakini chama kile kimojawapo kikuu kilichokuwa kikubwa kilichokuwa kikipigania uhuru wa Tanganyika, zile kiitwa TANU, Tanganyika African National Union, hata kabla ya kupata uhuru katika azimio lake nafikiri la mwaka 1954 lilikuwa tayari lilikuwa limeshaweka azimio kwamba Tanganyika ikipata uhuru lugha ya taifa na lugha rasmi itakuwa ni Kiswahili. Sasa ilipokuja baada ya kupata uhuru, serikali baada ya miaka michache tu baada ya uhuru, serikali ikatangaza kwamba Kiswahili ndio lugha rasmi na ndio lugha ya taifa. Sasa kwa vile serikali yenyewe ilikuwa na msimamo wa kisiasa, serikali ilifanya mambo mengi sana kuli jambo hili kuweza kutekelezeka. Kulikuwa na ulegevu hapa na pale ambao baadhi ya watu wanaharakati wakajaribu kuisukuma zaidi na kuihimiza zaidi serikali kufanya zaidi yalivyokuwa ikifanya, na ikafika wakati ikawa lugha ya Kiswahili Tanganyika, na baadaye ilipokuja kuwa na muungano baina ya Tanganyika na Zanzibar kupata Tanzania, ilikuwa swala hili lilikuwa limepewa kipaumbele sana, na ndio Tanzania ikawa leo, maana ukitaja lugha ya Kiswahili nje bara mtu jambo la kwanza analofikiria ni Tanzania, ndio nchi ya kwanza inamjia katika fikra yake, kwa sababu ya kazi ambayo ilifanywa katika nchi kuhusu lugha hii. Na mi huwa nasema bila kugigisa, kwa hakika katika nchi ambazo Tanzania imefanya kazi kubwa sana ya kukiendeleza Kiswahili ambayo nchi nyingine yote katika bara la Afrika mpaka hivi sasa bado haijafanya. Lakini baadaye kwa bahati mbaya tena siasa zilipokuja kubadilika Tanzania, maana wakati ule ulipokuwa kisukuma Kiswahili kulikuwa kuna hii siasa ya ujamaa na kujitegemea. Tena siasa ya ujamaa na kujitegemea. Sasa hii Kiswahili mimi nakitia zaidi kwenye kujitegemea, kwamba tuna kitu chetu wenyewe tukitumie wenyewe, tujitegemee kwenye kitu chetu. Ikafanywa kazi kubwa sana kuendelezwa hii lugha. Siasa zilipokuja zikabadilika, ikawa tena siasa ya ujamaa haina nguvu tena, au imetupiliwa mbali, imesahuliwa kabisa. Mambo tena yakaanza kudorora. Sasa pale mwanzo Kiswahili kilipata nguvu kwa kuwa serikali yenyewe ilikuwa ikikihimiza. Baada ya mabadiliko hayo, na haswa kutokana na hali ya uchumi iliyokuwa nayo Tanzania wakati huo, unajua vile vita ambavyo Tanzania ilibidi ipigane kupigana na Uganda baada ya Uganda kuivamia sehemu ya Tanzania, magharibi ya Tanzania, iliathiri sana uchumi wa Tanzania. Katika miaka ya 70 hivi hali ya uchumi Tanzania ilikuwa mbaya. Sasa iliathiri mpaka ule uendeshaji wa nchi yenyewe, na ikawa make kutokana na hali mbaya hiyo, serikali ya Tanzania ikawa sasa iombe misaada au mikopo kutoka Benki ya Dunia na vile vile Shirika la Fedha Duniani. Na wakati huo vyombo hivi viwili kwa hakika, hasa kwa nchi zetu hizi za ambazo zinazoitwa nchi zinazoendelea, zilikuwa zimeweka masharti makali sana ya ikiwa mnataka kupata mikopo kutoka huko, basi masharti yetu ni haya. Na miongoni mwa masharti walikuwa wameweka, wameweka masharti ya kupunguza matumizi katika zile sekta za maisha ambazo ni muhimu sana, upande wa mfano afya, upande wa elimu. Unaona? Sasa vitu ukiambia mwambia mtu make punguza matumizi yako katika elimu au katika mambo ya afya, sasa ni kama nchi hiyo itaendelea vipi? Sasa hivi ijapokuwa serikali ilipata mikopo hiyo, lakini sasa ikawa ina masharti hayo, ikawa serikali haiwezi kutumia fedha nyingi kwa upande wa elimu. Sasa nakumbuka wakati huo mimi nikifanya kazi Tanzania, kulipokuwa na hamu kubwa hii na msukumo mkubwa huu wa kwamba lugha ya Kiswahili itumike, Sio kwamba ni lugha, kwamba ni isomeshwe ni lugha tu, bali isomeshwe, itumiwe kuwa ni lugha ya kusomeshea masomo mengine. Kulifanywa kazi kubwa sana katika miaka ya 70 mpaka mwanzo mwanzo wa 80 kwa vitabu vya taaluma nyingine vya kisayansi na teknolojia na nini vyote vilifasiriwa kwa Kiswahili. Vitabu vilikuwa tayari, vilikuwa viko tayari. Sasa ilikuwa ni swala la fedha tu kwamba vitabu vile kuchapishwa na kuanza kutumika katika mashule. Lakini hali ndio ya uchumi ndio kama nilivyosema, mara ikawa mbaya, ikawa serikali haina uwezo tena wa kuyafanya mambo yale. Mbali na hilo, wakati huo serikali haina uwezo huo, shirika la Kiingereza la British Council likamimina fedha nyingi sana Tanzania na kuleta vitabu vingi sana vya Kiingereza ili kutilia nguvu maana kuendeleza lugha ya Kiingereza. Sasa serikali hapa iko haina fedha za kutosha yenyewe za kufanya linalotaka, huku kuna shirika hili la Kiingereza linakuja linamwaga pesa na mimi na pesa kuna na vitabu. Sasa serikali kidogo ikakengeuka, ikaelemea upande wa Kiingereza zaidi kuliko upande wa Kiswahili kwa sababu za kiuchumi yani. Sasa lakini kwa bahati mbaya ndio sasa kutokana na hilo imekuwa ni tabu sana sasa kuirudisha tena ile hamasa iliyokuwako zamani. Unaona? Na kuna watu ambao walikuwa wana hamu sana, wanajaribu kupigania Kiswahili kirudi kitumike katika kwa ni lugha ya kusomeshea maskuli, mpaka sasa bado hawajafaulu. Sasa hiyo upande wa Tanzania. Ukija Kenya nako kuna matatizo hayo hayo nao. Kenya ni kwamba ni nchi ambayo tangu zamani ilikuwa Kiingereza ndio lugha ambayo inathaminiwa zaidi. Unaona? Na ijapokuwa rais wa kwanza Mzee Jomo Kenyatta, yeye nia yake na lengo lake ilikuwa pia ni Kiswahili kuwa lugha ya taifa na lugha rasmi ya taifa. Na nakumbuka katika hotuba yake bungeni ilikuwa mwaka 1960 na masikosei 65 au 64 au 65 katika bunge la Kenya alitoa kauli hii kwamba Kiswahili kiwe ndio lugha ya taifa na lugha rasmi, na kwamba hata akawahimiza kwamba wabunge wawe wajaribu kwamba majadiliano ya katika bunge yawe yanafanywa kwa lugha ya Kiswahili. Lakini sasa hilo lilikuwa ni utashi wake yeye tu Mzee Jomo Kenyatta, lakini wengi katika waliokuwamo katika serikali yake walikuwa ni watu ambao hawakitukuzi Kiswahili, hawaoni kwamba Kiswahili ni lugha hawakithamini kamwe. Walikuwa wanathamini zaidi Kiingereza kuliko. Kwa hivyo yeye mtu binafsi, rais binafsi ndio, lakini serikali ilikuwa haina, haikufanya lolote kuendeleza lugha, ijapokuwa vyama vya kujitolea Kenya, Kiswahili kimepiga hatua Kenya zaidi kutokana na harakati za vyama vya kujitolea kuliko na serikali yenyewe. Maki hapa ilipofika lugha ya Kiswahili katika Kenya, na imefika mbali wakati sasa, imetokana zaidi na harakati za vyama vya kujitolea na haswa chama hichi kilichoitwa CHAKITA, chama cha Kiswahili cha Taifa, ambacho bado kinaendelea kiko mpaka sasa. Chama hiki kimesukuma mambo mengi sana, kimesukuma serikali kufanya mambo mengi kuhusu Kiswahili. Zamani kwa mfano ilikuwa somo la Kiswahili Kenya si somo la lazima. Sasa serikali ikabidi ifanye somo la lazima kutokana na harakati za chama hichi, unaona. Sasa mpaka hivi sasa kwa mfano Kenya kuna harakati za kuwa na baraza la Kiswahili la taifa la Kenya. Mpaka sasa haijafaulu, ijapokuwa katika mwaka 2018 baraza la mawaziri la Kenya lilitoa nino kibali kwamba kuundwe baraza la Kiswahili la taifa, lakini mpaka hivi sasa bado tukali tukisukumana na serikali haionyeshi kwamba ina hamu ya kulifanya jambo hili. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba hali hii imo katika nchi zetu ya kutokitumia Kiswahili kuwa lugha ya kusomeshea masomo katika skuli zetu, zaidi kutokana na misimamo ya serikali zetu ilivyo. Kwa hivyo kama nilivyosema, swala la sera ya lugha ni swala la kisiasa. Ikiwa siasa zenyewe hazitilii nguvu jambo lile, ni tabu sana kwa hakika. Lakini kwa wale ambao tumo katika harakati za kutaka Kiswahili kishike daraja hiyo, Harakati zinaendelea, na nataka tusikate tamaa, tujaribu kuzisukuma serikali zetu, na inshallah itafika wakati tutafaulu. Naam.
Itafika wakati tutafaulu, na sina shaka wale wote ambao wapo katika hizo taasisi za kutunga sera watakuwa wanaliona hili na bila shaka watasikia yale ambayo unayazungumza leo katika kipindi, na ni jambo la kutafakari, na kwa sababu hatua tayari zilikwisha kuanza, hatua tayari mlikwisha kuzianza miaka ya nyuma, ina maana ni kuendeleza na kuangalia wapi tulishindwa ili kuweza kulifanikisha. Kwa kweli ni jambo muhimu sana la lugha, na kama Mswahili ama Mwanaafrika ya Mashariki unapotoka nje ya pwani ya Afrika Mashariki kwenda maeneo mengine, unajua umuhimu wa lugha yako ya Kiswahili, jinsi gani ambavyo watu ambao sio Waswahili wanavyokithamini Kiswahili na wanavyotamani kukijua Kiswahili. Naam, tuingie katika miongoni mwa kazi zako bora kabisa, Sauti ya Dhiki. Na bila shaka mtazamaji na msikilizaji, nikitaja tu hiyo jina la hicho kitabu atakuwa anajua nazungumzia kitu gani. Kama ambavyo unaona mimi niko tayari, niko na kopi yangu ambayo imetafsiriwa kwa Kiingereza pia. Ikiwa mahususi kabisa ni lengo la hili kipindi pia ni kuzungumzia hichi kitabu. Tuzungumzie utunzi wa Sauti ya Dhiki, mafanikio na changamoto zake.
Naam. Mafanikio sijui kama kuna mafanikio. Hiyo ni juu ya wasomaji, si juu yangu.
Kama ulivyosema, kazi ikiwa bora basi matunda yake utakuwa yanaonekana.
Naam, naam, mashairi yaliyomo humo katika Sauti ya Dhiki ni mashairi na jumla ya mashairi ya kama 40 nafikiri humo.
Harakati zake za utunzi, naam.
Sasa shairi moja tu la mwisho
Ndio.
ambalo nasema Nsharudi, hilo ndio ambalo mashairi 39 hayo niliyatunga wakati nilipokuwa gerezani. Kama nilivyosema mwanzo, ni kwamba nilikamatwa nikafungwa gerezani kwa miaka 3. Sasa nilipokuwa gerezani, maana nilikuwa wanasema kwamba mimi nilikuwa nimefungwa katika gereza ndani ya gereza, kwa sababu miaka 3 yote hiyo nilikuwa nimefungiwa ndani ya chumba tu. Nilikuwa sina ruhusa kutangamana na mahabusu wengine, wala sina ruhusa ya kutoka nje hicho chumba seli yangu. Sina ruhusa kuwa na mawasiliano na nchi za nje, hata barua au kuletewa barua, kuandika barua kwa familia. Familia pia hawana ruhusa kuja kunitembelea. Kwa hivyo ilikuwa ni ndio sababu kitabu nikaita Sauti ya Dhiki, lakini ilikuwa ni maisha ya dhiki ndio niliyokuwa nayo huko. Sasa mashairi hayo yalitungwa huko na miezi 6. Kitu kingine ambacho nilikuwa sina ruhusa kuwa nacho, nilikuwa sina ruhusa ya kuwa na kitu chochote cha kusoma wala cha kuandikia. Unaona? Kwa hivyo miezi 6 ya kwanza nilikuwa, ukitazama mashairi utaona kwamba kwa vile kila shairi nimetia tarehe nilipoandikwa, utaona kwamba mimi nilifungwa gerezani katika mwezi wa Machi mwaka 1969. Lakini sikuweza kuandika chochote mpaka mwezi wa Septemba. Ndio shairi langu la kwanza nililoandika, ukitazama tarehe katika hicho kitabu. Sasa katika miezi 6 ya kwanza nilikuwa sina kifaa chochote cha kuandikia. Unaona? Sina karatasi, sina kalamu. Sasa kama nilivyosema, mimi nilikuwa nimefungiwa tu ndani ya seli, ndani ya chumba kwa miaka 3 hiyo. Na nilikuwa na maaskari wangu maalum wa kunilinda. Na mlango umefungwa, lakini nje ya mlango kuna askari amesimama mchana na usiku. Sasa maaskari walikuwa wanakuja kwa zamu. Sasa kuna maaskari wawili nikawafanya, ijapokuwa walikuwa hawana ruhusa kuzungumza na mimi, lakini nikawafanya mpaka tukawa tunazungumza, na wawili katika hao wakawa ni marafiki zangu. Make tukawa tunazungumza mambo ya kisiasa, na ndio wakakubaliana na mimi msimamo wangu wa kisiasa, wakawa marafiki zangu. Sasa hao kwa hakika ndio walionisaidia sana mimi kupata kijipenseli, unaona, Mmoja katika aliniletea penseli ambayo ndio nilikuwa nikiitumia kuandikia. Maki karatasi nilikuwa nikipata karatasi, lakini karatasi zile za kuendea haja. Unaona? Za kutumia kuendea haja. Sasa miezi 6 hiyo ya kwanza nilikuwa karatasi nilikuwa nazo, lakini nilikuwa sina kalamu ya kuandikia. Sasa na karatasi zenyewe ilikuwa ni aina ya karatasi ama si kama hizi tunazozijua hivi leo. Maana laini kabisa. Karatasi za chooni za leo huwezi kuandikia juu kwa hakika. Huwezi kuandika. Ukiandika itakatika. Sasa karatasi tulizokuwa tukipewa gerezani ilikuwa ni karatasi ngumu. Lakini ilikuwa karatasi ambazo unaweza kuandika juu yake. Unaona? Sasa nikitumia karatasi zile, unaona? Nakumbuka nilikuwa nikipewa kila wiki, nikipewa ilikuwa ikija vipande, ilikuwa haiji kama ninino kama roli hivi, lakini ilikuwa ni vipande, nikipewa vipande 18 kila wiki. Sasa nilikuwa nikivitumia kwa ninino sana, ili kusudi niwe na karatasi nyingi iwezekanavyo kuweza kutumia kuandikia. Sasa nilikuwa ndio nikatumia karatasi hizo kuandikia. Sasa wakija wale marafiki zangu nikiwapa wao wale mashairi nilioandika, wakiyatoa nje kwa siri, wakimpelekea kaka yangu, huyo mtaja mkubwa wetu kabisa, Sheikh Abdullahi Nasir. Yeye alikuwa akifanya kazi Nairobi, na mimi nilikuwa nimefungwa katika gereza kuu la Kamiti ambalo lilikuwa karibu na Nairobi. Sasa yeye ndio akawa akipelekewa, kila nikimtunga mashairi akipelekewa akayahifadhi mpaka nilipotoka gerezani ndio yakachapishwa. Kwa hivyo hayo mashairi yote yaliyomo katika Sauti ya Dhiki isipokuwa hilo la mwisho ni mashairi ambayo nimeandika nikiwa gerezani, na ni mashairi ambayo yanahusiana na mambo mbalimbali kwa hakika, na mambo ya kisiasa humo, na mambo ya kibinafsi, na mambo ya kitamaduni, na mambo yalikuwa yanatokea katika bara, kutoka nchi yetu yenyewe ya Kenya na yanatokea katika bara la Afrika. Wake maaskari hao hao, ijapokuwa nilikuwa sina uhusiano na mawasiliano na nje, lakini maaskari hao marafiki zangu walikuwa wakija wakinijulisha mambo yanayotokea huko, na baadhi ya mashairi utaona humo yanazungumza mambo ambayo yalikuwa yanatukia wakati huo katika nchi yenyewe ya Kenya na bara la Afrika kwa jumla.
Asante sana msikilizaji na mtazamaji, hakika hichi ni kitabu cha mashairi ambacho haupaswi kukikosa kwa yale ambayo yameandikwa humu. Ni mashairi ambayo utaenda kujifunza sana. Kuna ustadi mkubwa sana wa lugha ya Kiswahili. Kama wewe ni Mtanzania ama ni mtu wa visiwa vya Unguja ama Zanzibar, kitafute hichi kitabu alafu kisome, alafu utakuja kuoniambia ustadi wa lugha ambayo imetumika si ule wa kawaida ambao umeuzoea kuzungumza ama kusoma vitabu vya watunzi wa nyumbani kama hapo Zanzibar ama Tanzania. Ni Kiswahili, lakini Kiswahili chenye lahaja na lafudhi za Kimvita, naweza kusema Kimvita kama ambavyo imeelezewa hapa mwanzo, na mimi ndio niko nacho hapa na naendelea kukisoma. Ni kitabu kizuri sana, na hata wale ambao si wazungumzaji wa Kiswahili basi imetoka nakala ambayo imetafsiriwa kwa Kiingereza ili kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye anaachwa katika kusoma na kujifunza mashairi haya ambayo kama ulivyosikia hapo simulizi yake na jinsi gani ambavyo kimepatikana. Leo watunzi wa leo wapo kwenye vyumba maalum vyenye AC na kila aina ya burudani kwa ajili ya kutunga, lakini unakuta mtunzi kama Maalim Abdalla hapa kitabu hiki amekitunga akiwa gerezani. Kwa hiyo kina jambo kubwa sana, na kama alivyosema ubora wa kazi unazungumza wenyewe na unabakia kuwa ni kazi bora milele. Hakutunga hichi kitabu kwa sababu ya biashara, na inajieleza humu ndani hayo ambayo tunazungumza. Mbali na utunzi, wewe ni mwandishi wa habari na umewahi kuwa kufanya kazi za utangazaji kama ulivyotuambia awali, ulivyokuwa upo nchini Uingereza. Vijana ndo tunaibukia katika hizi kazi ambazo muda mwingine kwa sababu tunaona watu fulani wanafanya na kwa mafanikio ambayo wanayapata kutokana na kile ambacho wanakifanya katika masuala ya taaluma, katika masuala ya kifedha na kijamii kwa ujumla. Kitu gani unaweza kutushauri tukiwa kama ni waandishi wachanga katika hizi kazi za uandishi na utangazaji?
Swali gumu hilo.
Mimi nimefanya hizo kazi kwa hakika mimi kazi zote ambazo nimezifanya katika maisha yangu ni kazi ambazo nimezifanya tu, sikupata mafunzo yoyote ya kuzifanya kazi hizo. Si kazi ya hizo za vyombo vya habari, si kazi za ualimu, si kazi za uandishi, nimefanya tu nimefanya na Mwenyezi Mungu akanitilia kabuli nikaweza kuzifanya kazi hizo. Kwa hivyo lolote nitakalosema kwa hakika linatokana zaidi na uzoefu wangu binafsi kuliko kuwa ndio taaluma yenyewe hiyo au inavyotaka. Tukija katika mambo ya uandishi wa habari kama nilivyosema mimi lakini kazi yangu ya kwanza ambayo inahusiana na uanahabari ilikuwa ni kuwa mtangazaji katika idhaa ya Kiswahili ya BBC London, ambapo nilifanya kazi tangu mwaka 1979 mpaka 1986. Sasa pale nilikuwa ni mtangazaji na vile vile nilikuwa ni mfasiri wa baadhi ya vipindi na habari vile vile, na vile vile nilikuwa na kipindi changu cha kila wiki ambacho kiitwa Utamaduni. Hicho ilikuwa ni kipindi cha kuhusiana na sanaa. Kwa hivyo miaka 7 yote nilikuwa pale nilikuwa na kipindi hiki ambacho kilikuwa cha kila wiki. Sasa mbali na kusoma habari na kushiriki katika kutangaza vipindi vingine, vile vile nilikuwa na kipindi changu hichi maalumu cha kila wiki. Tukija katika mambo ya habari kwa mfano, na mara nyingi nakuwa vyombo kama vinavyoitwa wenyewe vyombo vya habari ni neno msingi wake mkubwa ni uenezaji wa habari, na tena hapo yategemea chombo cha habari kile chombo chenye cha habari misimamo yake ni ipi. Kila chombo cha habari kina msimamo wake, na mtu asikudanganya akakwambia kwamba vyombo vya habari havielemei upande fulani. Hakuna chombo cha habari hata kimoja, hata kikasema kwamba kiko huru namna gani, lazima kitakuwa kinaelemea upande fulani, maki malengo yake yatakuwa yanaelemea upande fulani. Sasa inategemea sasa ina malengo yale ni kwa maslahi ya nani. Unaona? Utaona kitu shirika kama BBC, shirika la BBC na mashirika mengine ya nchi za nje. Shirika la BBC lilianzishwa baada ya vita vikuu vya kwanza, na idhaa zile za lugha, make BBC ilikuwa inatangaza mbali na Kiingereza, ilikuwa inatangaza lugha nyingine za dunia zisizopungua 60, make karibu ulimwengu mzima. Sasa ilikuwa lilianzishwa shirika hili na ilikuwa linagharimiwa na serikali. Serikali ndio inatoa pesa kugharimia. Bila shaka serikali ilikuwa na lengo lake. Kwa nini ianzishe itoe mamilioni na mabilioni ya pesa kugharimia kitu hiki ambacho ni kwa kutangaza kwa lugha za nchi za nje? Tukumbuke wakati ule Uingereza ndio ilikuwa dola ambayo ilikuwa karibu imetawala karibu ulimwengu mzima. Unaona? Sasa ili kuendelea kudumisha ule utawala wake ilikuwa ni kwa kupitia sasa kwa vyombo vya habari bila shaka. Unaona, kueneza na kuwafanya wale watu wa nchi mbalimbali zile kwa ufuate msimamo ambao Uingereza inataka waufuate. Sasa kila nchi zilipokuwa zikipata uhuru, bila shaka msimamo wa shirika hili ulikuwa kidogo ukibadilika. Unaona? Wakati wetu tulipokuja sisi tena katika miaka 70 tena ilikuwa hali sivyo ilivyokuwa zamani. Kulikuwa na kuweza kusema uhuru fulani hivi ambao unaweza ukiweza kuutumia kwa maslahi ya nchi zako. Ona. Kwa mfano mimi hupenda kutoa mfano mmoja. Wakati huo tulipokuwa tukifanya kazi BBC, habari Kuletewa ile taarifa ya habari, okay, inakuja kutoka chumba cha habari, chumba kikuu cha habari, inapelekewa zile idhaa za lugha mbalimbali kulingana na habari zile. Bila shaka zinategemea itwaje, idhaa ile inatumia lugha gani kuu. Kwa hivyo mambo mengi yalikuwa yanahusiana na ile eneo ambako lugha ile inazungumzwa, mbali na ile mambo kwa jumla ya dunia. Sasa utakuta wakati wetu ulikuja, ndio nasema make, japokuwa ilikuwa ni chombo cha dola ya Uingereza, na wakati huo kuna huu ambayo inaitwa vita baridi vilikuwa vimeshika moto sana baina ya nchi za magharibi ambazo ndizo karibu zote zilikuwa ndizo nchi ambazo zilikuwa na makoloni katika dunia, na nchi za Ulaya Mashariki zikiongozwa na Urusi, ambayo Urusi kwa mfano haikuwa na makoloni katika bara la Afrika. Unaona? Sasa utakuta kama wakati ule, wakati wa vita baridi. Sasa ndio hapo nasema maana japokuwa ni chombo cha serikali ya Uingereza, lakini ilikuwa ikiwa wewe una mwamko wa kisiasa ulikuwa unaweza kuziona zile propaganda ambazo zinatumika katika habari. Na wajua propaganda hii ya wazi kwa wazi kwa wazi haina hatari kuliko propaganda ile ambayo imefichwa. Watu unaona ni kitu cha kawaida tu hivi, lakini kumbe napenda kutoa mfano mmoja. Wakati huo tulikuwa tunaletewa taarifa ya habari kutoka chumba cha habari. Siku zile wenzetu, ndugu zetu Afrika ya Kusini walikuwa wako katika mapambano, na nchi nyingine za kusini mwa Afrika zimekuwa katika mapambano ya kujikomboa. Sasa kwa mfano unaletewa habari kutoka, imeandikwa kwa Kiingereza, inasema kwamba kwa mfano wapiganaji wa ukombozi wa Afrika Kusini wameripua bomu au wameshambulia mahali katika tuseme ya serikali, mwanzo wataita kwamba ni magaidi, wa terrorist, wameshambulia mahali kwa kutumia silaha zilizoundwa Urusi. Sasa ni kweli kwamba silaha walizokuwa wakipata ndugu zetu nyingi zilikuwa zinatoka Ulaya Mashariki, make nchi za Ulaya Magharibi ndio zilikuwa zinaunga mkono serikali ile ya kibaguzi ya Afrika Kusini. Sasa mwanzo unaita kwamba ni magaidi, terrorist. Pili wanasema kwamba tumia silaha ambazo zimetoka Urusi. Unaona? Sasa hapo tayari wewe unaona ni kweli silaha zinatoka Urusi kweli. Sawa. Lakini sasa mwanzo umeita tayari umeshawapa jina baya, ni gaidi huyu. Unaona? Pili, gaidi huyu anatumia silaha ambazo anapewa na Mrusi, na Mrusi kama nilivyosema siku zile za vita baridi ilikuwa ni adui wa nchi za magharibi. Unaona? Sasa ukifasiri tu moja kwa moja vile kama unavyoletewa kutoka chumba cha habari, tayari umeshasaidia wewe katika propaganda za nchi za magharibi. Sasa kwa watu baadhi yetu sisi ambao tulikuwa na mwamko wa kisiasa, unaletewa habari kama hiyo ndio utaifasiri na utaitangaza, lakini mwanzo ulikuwa unakataa kuwaita wale kwamba magaidi. Badala ya magaidi wenzetu, nakumbuka wenzetu wengine walikuwa hawana mwamko wa kisiasa, wengine walikuwa wakiingia katika mtego huo wakifasiri vile ni gaidi. Lakini wengi wetu tulikuwa na mwamko wa kisiasa, badala ya kuita magaidi tunaita wapiganaji. Wapiganaji wa Afrika Kusini wameshambulia mahali fulani. Sasa hapo tena unaacha kusema kwamba wametumia silaha ambazo zinapewa na Urusi. Maana wakati huo huo tulikuwa tukiona kwamba wakati Israeli inashambulia Palestina kwa silaha ambazo wanazipata kutoka Marekani, tukipata habari kama hizo halitajwi hilo kwamba silaha hizo wanazotumia ni silaha ambazo sasa ambazo zinatoka Marekani. Taarifa ya habari toka haielezi hilo. Sasa hapo unaona kuna propaganda. Sasa kitu cha kwanza ni hiyo, kama msemavyo, vyombo vya habari vyote vina misimamo yake na malengo yake. Sasa inategemea, kuna vyombo vya habari ambavyo ni vya serikali. Serikali bila shaka itakuwa na msimamo wake maalumu, ina malengo yake maalumu na inaendeleza malengo yale. Alafu siku hizi haswa baada ya kutokea Inaitwa demokrasia na uhuru wa vyombo vya habari katika nchi zetu. Sasa tuna vyombo vya habari ambavyo viko si vya serikali, ni vyombo vya watu binafsi au vya kampuni binafsi. Sasa vyombo hivi pia nao vina malengo yake, unaona, za kwa mingine ya kibiashara, mingine ya vile vile ya kisiasa vile vile, make kuna vyombo vya habari ambavyo vinaunga mkono kwa mfano siasa fulani au vyama fulani vya siasa. Sasa mwanahabari hapa tena inategemea sasa na wewe msimamo wako ni upi wa kisiasa kwa mfano. Ikiwa ni mtu wa siasa, una msimamo fulani wa kisiasa, bila shaka utakuwa unaifanyia kazi zile vyombo vya habari vile ambavyo vinalingana na siasa ile. Lakini ikiwa unataka kuwa mwanahabari ambaye hutaki kupendelea upande wowote, hapo kuna shida kubwa sana na ni kazi ngumu sana hiyo. Na mara nyingi unakuta kwamba watu kama hawa huwa si watu ambao wanaajiriwa na vyombo fulani vya habari, bali ni watu ambao wanafanya kazi zao wenyewe binafsi, unaona, kutegemea. Sasa hilo ni kwa hivyo, kama nilivyosema mwanzo, hilo ni swali gumu sana kulijibu. Ni inategemea msimamo wa mtu kwa hakika. Kwa hivyo si rahisi kusema kumshauri mtu. Kitu kimoja tu ambacho naweza kushauri, hasa ikiwa inakuja katika mambo ya habari, kueneza habari, mwiko mkubwa kwa hakika, au tuseme, naweza kusema sharti kubwa la kwanza ni kwamba ueneze habari za kweli. Iwe ni habari utakazozieneza au kuzitangaza, ziwe ni habari za kweli, sio habari za kutumia uongo au za kutumia propaganda ya ukapotosha mambo ili kusudi kutimiza lengo fulani labda la kipropaganda wala kadhalika. Kwa hivyo hilo ndio peke yake ndio ambayo naweza kusema kwamba mwandishi wa habari au mwanahabari jambo la kwanza atakaloliweke mbele ni ukweli. Ukweli wa kile anachokiandika, ukweli wa kile anachokitangaza. Ikiwa ni kweli ni sawa, ha? Lakini ikiwa tena potosha mambo ili kutimiza maslahi au malengo ya fulani, hapo tena kuna tatizo. Kwa hivyo ukweli ndio kitu muhimu ambacho cha kutizama hapo kwa hakika. Naam.
Naam, shukran sana. Mtazamaji na msikilizaji, bila shaka unajifunza vitu leo katika kipindi chetu. Tulikuwa tuko na mgeni wetu Maalim Abdulatif Abdallah Mohamed, na ikiwa wewe ni mwandishi chipkizi, mwandishi wa habari, mtangazaji, mtunzi pia wa kazi yoyote ile ya sanaa, basi chukua vitu leo hapa, na kama ulikuwa unafanya vitu kama kwa biashara, jaribu kubadilika, weka ubora katika kile ambacho unakifanya ili kazi yako iweze kudumu daima na vizazi vijavyo waweze kujifunza na kujivunia kile ambacho unakifanya. Mgeni wetu Maalim Abdallah, nimesikia baadhi ya watu wanakuita profesa. Inabidi na mimi ni kuite profesa kutokana na harakati zako hizi za utunzi wa mashairi na kuhakikisha Kiswahili kinasonga mbele. Tukiwa tunamalizia kipindi chetu katika mazungumzo hayamalizi, na hasa mimi na wewe tukikutana, basi kunakuwa kuna mambo mengi ya kuyajadili. Mara mwisho tumekutana mwaka jana na kiu bado ipo ya kuyazungumza, lakini inabidi kwa leo nikuachie uendelee na majukumu mengine. Lakini kabla ya kuenda,
Naam.
tupe japo beti mbili tatu hivi za katika moja ya mashairi yako, msikilizaji na mtazamaji ajue haswa kabisa leo, naam, tupo na mwenyewe Maalim Abdulatif Abdallah.
Mwanzo ni kuhusu hiyo nino ulionipa hiyo profesa bana. Mimi si profesa mimi, huwa nakataa, huwa nagombana na watu wanaoniita hivyo.
Ndio, ndio.
Mimi si profesa, kama nilivyosema mwanzo, mimi elimu yangu mwisho ilikuwa darasa la 7. Baada ya hapo sikurudi tena shule. Nimejisomea somea tu mwenyewe vitabu, nimekuwa na tabia ya kusoma soma sana. Basi kwa hivyo kichache nikijuacho ni kutokana na kusoma vitabu.
Ndio.
Na ingawa nimesomesha katika vyuo vikuu vitatu mbalimbali Afrika na Uingereza na hapa Ujerumani, lakini sikuwa profesa. Niliaminiwa tu kama nilivyosema, kazi zote nilizozifanya mimi nimezifanya, si kwamba nimezisomea kazi zile. Nimepewa nafasi tu nikaweza nikafanya kitu na ikathibitika kwamba kumbe naweza kufanya kama wanavyofanya wengine walio na madigrii na makadhalika. Kwa hivyo si profesa mimi, na huwa nagombana na watu wakiniita profesa na nawaambia kwamba nitawashtaki sasa, mamake wanani.
Ndiyo. Sawa sawa, ndiyo.
Naam. Sasa nataka ni sijui unataka nisome, una shairi lolote ambalo ungetaka nili
Naam, naam. Ni vizuri umeuliza. Kwa mimi shairi langu pendwa kabisa ni jana leo na kesho, jana leo na kesho. Naam.
Jana na leo na kesho. Naam.
Jana na leo na kesho. Naam, hili ni shairi langu pendwa kabisa.
Hilo ni shairi refu lakini
Hapa hata beti mbili tu unaweza kutupa hata mbili sio
nafikiri ni shairi la kama beti ngapi, kumi na ngapi, zaidi ya kumi na kitu, ndio.
Mhm, mhm.
Naam.
Naam.
20 nafikiri, beti 20.
Ah, 101. Okay. Ni 28.
Ah, ona basi. Kwa hivyo ni shairi refu, lakini kama ulivyosema
Refu. Mhm. Au kama uko na shairi fupi ambalo
au kama ulivyosema sema naweza nino beti chache tu labda.
sawa sawa sawa, haina shida.
Naam. Okay, jana na leo na kesho, eh? Sema jana ibakile jina haipo tena, haipo, hairudishiki tena, tungaitaka iwepo. Yaliyopita yaliyokwenda na jana yamepazwa na upepo, hunenwa yalikuwapo. Tamani kuirudisha jana irudi vivile, tamani kujiondosha jana uifuatile, hata kijibidiisha jibidiishe milele, ni bure kwani haile. Jana desturi yake ikipita ishapita, na kila kilicho chake haiwati kuchangata, hutwaa na kwenda zake, na wala hutaipata, haiji ungaiita. Sasa hilo lilikuwa ni beti tatu tu za mwanzo.
Naam.
Kama ndio nino hizo make ni shairi ambalo linazungumza na mambo yote siku tatu hizi, jana na leo na kesho. Sasa naanza na jana, alafu kisha naeleza faida ya leo ni nini, alafu na faida ya kesho ni nini, alafu kisha linamalizika kwa kusema kwamba siku zote hizi japokuwa ni tofauti, lakini zote ni zina thamani kwetu sisi.
Mhm.
Naam.
Ndiyo, ndiyo. Mm.
Shairi nyingine ambalo mi huwa napenda sana kulisema au kulisoma, hata ikiwa nikisoma hadharani, huwa ni ile shairi ambalo huwa nasema mimi lau nilipokuwa gerezani ningekuwa nimetunga shairi hilo peke yake, kwangu mimi ingekuwa imetosha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na shairi lenyewe ni siwati.
Naam. Siwati.
Siwati maanake siwati, shairi hili linaeleza baada ya msimamo wangu, licha ya kwamba nimekamatwa na nikafungwa, lakini kwamba sikubadilisha msimamo wangu. Msimamo wangu ni ule ule, eh. Sasa hilo ni shairi la beti nne, eh.
Ndiyo.
Maanake siwati, maanake siachi msimamo wangu ndio nao. Nasema siwati nshishielo siwati, kwani niwate siwati ni lilo hilo talishika kwa vyovyote, siwati ni mimi nalo hapano au popote, hadi kaburini sote mimi nalo tufukiwe. Siwati ngaadhibiwa adhabu kila mifano, siwati ningaambiwa tapawa kila kinono, siwati lililo sawa silibandui mkono, hata ningaumwa meno mkono siubandui. Siwati si ushindani, mukasema nashindana.
Siwati ifahamuni sababuye waungwana, siwati ndangu imani ni thaminio sana, na kuiwata naona itakuwa ni muhali. Siwati nimeradhiwa kufikwa na kila mawi, siwati ningaambiwa niaminio hayawi, siwati kisha nikawa kama nzi, hivyo siwi thama na kariri siwi, na Mungu nisaidia.
Naam, naam, naam. Shukran sana. Mimi ni kushukuru sana.
Asante, asante.
Na tumekuwa tunajaribu sana kutengeneza hichi kipindi kwa muda mrefu sana, na alhamdulillah nashukuru leo tumekamilisha mazungumzo yetu.
Naam, alhamdulillah. Nakumbuka tangu mwaka jana tulikuwa tunajaribu, ulikuwa hatujafaulu.
Naam, naam, naam. Ila harakati na za muda na pirika za hapa na pale, na sina shaka ile subira ya kutengeneza hichi kipindi itazaa matunda.
Alhamdulillah. Naam.
Binafsi kwangu mimi tayari imezaa matunda kwa yale ambayo yote nimejifunza leo, na kwa yote ambaye atapata wasa wa kusikiliza kipindi basi atapata pia kujifunza mengi sana ambayo mengine alikuwa anayajua kuhusu wewe na mengine hayajui kuhusiana na masuala ya utungaji na sanaa.
Alhamdulillah. Inshallah. Asante.
Mimi ni kushukuru sana, asante sana kwa kushiriki.
Asante. Na mimi nakushukuru sana bwana kwa kunipa nafasi hii, nakushukuru sana. Asante.
Haya. Naam, mtazamaji na msikilizaji wa SUKI Podcast, sina shaka umejifunza vitu vingi sana leo kuhusiana na aliyekuwa mgeni wetu hapo, Maalim Abdullatif Abdallah Mohamed, ambaye ni mshairi na ni mtunzi na ni mwanataaluma katika masuala ya lugha, hususan lugha ya Kiswahili. Ni mwana Afrika Mashariki huyu ambaye kwa hakika ni tunu yetu kutokana na mchango wake katika kuhakikisha kwamba lugha yetu ya Kiswahili inasonga mbele na inapata ile hadhi ambayo inastahili. Nikusihi tafadhali niandikie ujumbe wako, mtazamo wako na maoni yako juu ya mazungumzo yetu haya. Kitu gani tunatakiwa tufanye kama vijana katika kujifunza kutokana na watu ambao wametutangulia kitaaluma na kiuzoefu kutokana na pirika mbalimbali na harakati mbalimbali za maisha na kijamii. Jina langu ni Iddi Mtumweni na mimi sina la ziada. Tukutane tena kipindi kijacho.